Yes, mwanafamilia wa D&A Television, karibu sana ndani ya Nairobi, Kenya. Na unakumbuka hii ni Street Way kutokea Dar es Salaam, Tanzania, katika viunga vile pale vya Chamazi. Azam FC leo wako hapa kurusha karata yao dhidi ya Nairobi United ndani ya uwanja wa Nyayo National Stadium. Na ikiwa ikumbukwe kabisa Yanga tayari wameweza kupoteza mbele ya Al Ahly, na wenyewe pia watakuwa Dar es Salaam kwenye klabu bingwa, lakini kwa sasa hivi tuko hapa, macho yote ni Azam FC. Atafanya nini dhidi ya wapinzani wake Nairobi United? Mimi ni Morgan Kalisa Master, the King Master Buffalo. Matukio yote kuanzia hapa yatakuwepo na tutakurushia mubashara kabisa. Endelea tu kusubscribe channel yetu na endelea kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakayokuwa yanatokea hapa ndani ya Nairobi Nyayo National Stadium. Kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba tuko undani kabisa ya uwanja huu hapa wa Nyayo National Stadium, Nairobi City. Tuko hapa yani katikati ya jiji. Hakuna kupinga, hakuna kubisha. Azam karata yake iko hapa na tayari amejiandaa vizuri. Tayari kocha Ibenge ameongea na kocha pia wa Nairobi United ameongea, amezungumzia mchezo jinsi utakavyokuwa, mchezo jinsi ambavyo utataradadi katika viwanja hivi hapa vya Nyayo National Stadium. Na nikuambie tu kwa sasa hivi ndo muda rasmi kabisa Azam wana session yao ya mazoezi na wako hapa na wanafanya mazoezi. Naona kikosi kipo pale, namuona Himid Mao yuko pale, pamoja na wengine wengine pale, namuona Iddy Nado yuko pale akiendelea kuchagiza chagiza kidogo mazoezi kwanza ya kunyosha nyosha viungo kwanza. Naona mazoezi magumu hayajaanza, ni kama warm up fulani hivi, lakini ndo tayari watu wako live na tukio hili, wako live na tukio ambalo kiukweli watu wanatamani sana kuona. Na ikumbukwe kabisa kwamba Nairobi unazungumzia Kenya, na kama Nairobi unazungumzia Kenya, unakumbuka kwamba Kenya walikuwa na bani ya miaka mingi sana kupitia mashindano ya kimataifa, hawakuweza kucheza michezo miaka fulani hapa, lakini ndani ya miaka miwili hii wameweza kurudi rasmi. Kwa hiyo Kenya sasa hivi inatazamwa pia, itakuja na mguu gani hasa, itakuja na mbinu gani hasa. Tunatazama miaka ya zamani ambapo ilikuwepo, ilifanya vizuri pia kwa namna yake, lakini kwa sasa hivi Tanzania inafanya vizuri sana kwenye soka la ndani la club kimataifa, na tumeweza kuwa tunaenda kwa makundi. Simba wamefanya hivyo, Yanga wamefanya hivyo, na isitosha Singida Black Stars tumepeleka timu tano. Tuna mafanikio mengi, lakini kwa Kenya ndugu zetu hawa mpaka sasa hivi bado hawajaweza kuingia moja kwa moja, lakini kiukweli wako katika progress nzuri kama unavyoona viwanja vinapendeza, na Azam wamejilizisha na wameweza kuanza mazoezi kama unavyoona tayari mazoezi yamekuwa yanaanza. Timu iko uwanjani right now inafanya mazoezi na ni jambo jema kwa sababu mchezo huu si mchezo rahisi kabisa, ni mchezo mgumu, mchezo wa kutupa karata ambayo Watanzania wengi wanatazama, mashabiki wa Azam FC wanatazama kutoka viunga vya Chamazi pale. Lazima mchezo huu utakuwa unawapa karata ambayo ni bora kwao, kwa sababu kuna mchezo mwingine ambao baada ya huu watacheza Dar es Salaam. Hivyo picha kubwa itatokea hapa leo, watafanya nini? Kesho tarehe 25 watafanya nini, then watajua kwamba nini ambacho kipo na nini ambacho wafanye.
Ulizeni Balaa la Feitoto nadhani kesho anatoka.
Na kwa taarifa tu kwamba Balaa la Feitoto tunaweza tukaliona hapo kesho dhidi ya Nairobi United. Kwa hiyo sio mchezo wa kukosa kabisa, na kama unavyoona mazoezi yanaendelea, Azam wako serious, kocha Ibenge yuko pale, Himid Mao, namuona Iddy Nado kwa mbali kabisa kule yuko mwisho. Mazoezi yanaendelea na ni game ambayo Azam anatakiwa kushinda ili kuendelea kujihakikishia nafasi bora kabisa kwenye kundi lake. Mambo wanasema Watanzania wanasema mambo yasiwe mengi. Mpaka sasa karata iko njema kabisa, na nafikiri wanachokiwaza kwa sasa hivi ni ushindi. Hakuna timu inaingia uwanjani ikawaza kufungwa wala kutoa sare, lakini kwa kiwango cha Azam so far mpaka sasa hivi nadhani wanaweza kupata ushindi. Mazoezi hayo yakiwa yanaendelea,